Kwa jinsi ya namna ilivyo, ndugu zangu, itoshe kueleza wazi kwamba haya mambo ili uweze kuyaelewa yanahitaji utulivu usio wa kawaida. Wakati mwingine mimi ninapoambia jamani, mimi ni kiongozi wa kijadi ninayesimamia masuala ya ukweli wa kuishi, kuna wengine wanasema ila watu wanajikweza. Yaani unaitwa wewe mfalme kabisa, unajua maana mfalme wewe? Kumbe ni kuto kujua. Sisi tulishaingiliwa kwenye vichwa vyetu, tukafahamu vitu mpaka tukafika hatua tukaogopa kuishi. Na ndio maana nakwambia ndani ya CIA nimejifunza mambo mengi sana. Mimi nilikozaliwa kijijini kwetu, chanzo cha mto Malagarasi wameweka sumu wa Marekani ili watoto tunaozaliwa pale tupungukiwe baadhi ya hatua, tuwahi kufa. Naenda kuyakuta Marekani kwenye ofisi ya WikiLeaks. Anajua Malagarasi kwetu kitambuka, na anajua na sumu aliyoweka WikiLeaks Mwingereza. Nikajua kumbe dunia haiko tunavyofikiria. Yaani hizi kuku za kisasa zinavyokuja ni kuondoa uzao wa wanawake. Kuku wa kisasa ndio wanaoharibu wanawake, wanabadilikiwa kwenye siku zao. Wanawake wanaharibikiwa, wanapata uvimbe, wanapata kansa. Kila siku wanalaumiana, halafu kiuliza serikali wanakuambia vyanzo vya kansa huwa havijulikani julikani, huwa ni kitu kinajitokeza tu, na wakati ni vitu tunaishi navyo kila siku. Kwa ni jambo ambalo ukilitafakari sana, unaweza ukalitafakari mpaka ukajikuta unapoteza ile tunaita appetite ya kuishi. Lakini tunashukuru Mungu kwamba amani yetu iko kwenye jadi. Na katika jadi tutasumbuliwa, tutateswa. Msishangae, ila ni katika kukomboa ukweli wetu, ni katika kukomboa uishi wetu. Na hata tusipofanya hivyo, mateso yako pale pale. Jana wakati nikiwa kwenye darasa la Kariakoo, ambao niwaambia wakati mwingine Saluni tunafanya darasa kule, nilikutana na mfamasia ambaye amefanya India miaka 4. Wakati akizungumza, unajua pale tukiwa tunafundisha, kuna baadhi ya watu wananitambua kama mfalme tu, kiongozi wa kijadi, ila shule haimo au ni ya kawaida tu, ni kipawa anayajua haya basi. Lakini kuna wengine wanajua kabisa huyu shule imo, anajua anachokisema, na shule yake sio jambo moja wala mawili, ni mengi. Wakati yule mfamasia akiongea, kuna kitu alisahau. Aliposahau, mimi nikamfafanulia na wale watu jopo liko pale. Watu wakaniuliza, kwani we dokta ni dokta wa hospitali kawaida au ni mganga wa kienyeji au ni dokta wa aina gani? Mbona tumeshindwa kuelewa? Huyu amesoma India, kuna kitu anafafanua kimemshinda, wewe umekisema na amekiri kabisa, amesema ndo hicho hicho na alikuwa amekisahau, halafu nimemuongezea vitu vingine. Tulichokuwa tunazungumzia, tulikuwa tunazungumzia juu ya habari ya dawa za hospitali. Tulivyozungumzia dawa za hospitali, tukawa tumezungumza kwamba Ulaya huwezi kwenda pharmacy ukanunua dawa mpaka uwe na cheti cha daktari. Na ili uwe na cheti cha daktari inakupasa ili uweze kufikia hatua ambayo wanafahamu taarifa zako ziko kwenye system. Ndio nikawaambia, nikasema hiki unachokisema ni sahihi, kwa sababu kati ya tafiti ambazo tumezifanya tuligundua dawa nyingi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara sio dawa sahihi na watu hawajui. Nikamweleza kwetu katika uishi wetu kuna baadhi ya dawa tunaletewa nyama za watu kama dawa na wao kule wanatumia. Lakini katika historia wazungu waliwahi kula watu weusi. Yaani wakipata ule mtu mweusi kabisa black, walikuwa wanamla nyama kabisa, wakiwa na imani kwamba ili na wao wapate zile DNA za asili, zile melanin za asili. Na ndio maana mimi kila siku naambia wazungu sio asili, si kwamba naongea tu, ni vitu viko hadi kwenye rekodi za kimataifa. Ukienda New York Times kwenye maktaba kubwa unakuta haya mambo kwamba wazungu sio asili. Wazungu ni matokeo ya sisi watu weusi baada ya kuishi, ndipo baadaye wazungu na wao wakawepo. Kwa hiyo wazungu ni sana maarubino tu, ila sema wao waliingia mikataba katika mifumo ambayo wanapokea taarifa kutoka sayari zingine, na wale sayari zingine walizingatia mema yao, wana nguvu kuliko sisi. Ila sisi wanajadi tunabaki tunakuwa na nguvu. Ndio maana hizi siri tunazijua kwa sababu tumetimiza mema ya kuishi, tunapewa taarifa. Kwa ndio maana naweza nikakueleza wazi kwamba wakati ukizungumza hayo, okay, sasa yule mfamasia akasema ndiyo. Watu wakauliza ni moja kati ya dawa gani ambayo ina nyama za watu? Nikawaambia sio ni moja ya dawa gani, Nenda hospitali kaulize dawa wanayotumia matajiri ya kansa inatokana na nini? Inatokana na kitovu cha mtoto mchanga, ile damu ya kitovu ndo wanayowapatia watu, wanachoma sindano, wanatumia kama vidonge. Lakini wanatumia dawa zinaitwa placenta kwa ajili ya matibabu fulani fulani, ikiwa ni pamoja na beautification, mambo ya urembo. Hasa huko Uturuki wamefanya sana hizo kazi, ambapo mpaka nikawachorea jinsi ambavyo hivyo vifuko vya uzazi wa kina mama, maana placenta huwa ni mfuko wa uzazi wa kina mama. Na nenda pharmacy waambie nataka dawa ya placenta, wanakupa. Nenda duka la vipodozi waambie nataka placenta gel, wanakupa. Je, hiyo placenta ni ya mbuzi, kondoo au kuku? Ni ya mtu. Unapoipaka au unapoitumia, unapochoma sindano, umeshiriki nyama ile. Kwa hiyo mwisho wa siku hizo dawa pia hazisaidii kwa matibabu, maana dawa tunazoletewa na walizonazo kule tofauti. Ndio tukaanza kufafanua juu ya habari ya Panadol. Kuna Panadol zinauzwa shilingi 500 tu. Pata Panadol 10 kabisa. Maana yake kila moja shilingi 5. Lakini kuna Panadol inauzwa shilingi 4000. Panadol inauzwa 5000. Wewe unahisi hizo Panadol zinaweza kuwa sawa? Hata kama viwanda ni tofauti. Juzi kati 2010 na 2021 kuna mama alikuwa anatengeneza dawa za ukimwi hapo Arusha. Alifungiwa, si mlimsikia? Alikuwa amefanya kazi zaidi ya miaka 5. Anatengeneza ARV. Lakini zile ARV ilikuwa fake. Anatengeneza kwa unga muhogo tu. Anawapa watu wanakunywa kwa sababu ukimwi ndio haya maradhi ya ukimwi pia. Ukimwi sio kweli. Yaani ukimwi sio vile ulivyoambiwa. Tumefanya tafiti duniani, yani duniani kote, sehemu nyingi tofauti tofauti, na tukipokea taarifa za madaktari wenzetu kutoka sehemu mbalimbali. Ukimwi sio kweli. Ukimwi ni aina ya hofu ambayo watu wameingiziwa, ili ukishakuwa na ile hofu, hofu ikitawala inapunguza uwezo wako wa ubongo kujitawala kawaida. Niliyazungumza Jumamosi ile ambayo tulihudhuria kwenye darasa iliyopita. Inapunguza ule uwezo wako wa ubongo kujitawala, basi mifumo mingine katika mwili inaishi vyovyote. Kiwango cha asidi katika mwili kinaanza kuongezeka. Kikiongezeka lazima upate maradhi. Sasa unapata maradhi huku una hofu ya ule woga kwamba nina virusi. Hauwezi kuishi muda mrefu, lazima uondoke. Na ndio maana wanakuletea hapo ka placebo ambako wanakuambia ni ARV, watu wanatumia sasa ndio wanaishi sasa. Ila wanasema sisi tuna ukimwi, tunatumia ARV. Kwa hiyo wanajifariji, lakini kumbe ile faraja pia ni tiba kwao, kwa sababu uliingiziwa kitu kilicho nje ya uwezo wako wa kufikiri kwenye kichwa kawaida, na ulipoingiziwa hicho kitu kinaanza kuharibu mifumo mingine. Ila ukikipokea, ndio maana maraya hawafagi na ukimwi, kwa sababu anajua nimeutafuta mwenyewe, nitapambana nao mwenyewe, hana wasiwasi na hilo swala. Lakini wale watakatifu kabisa unapata unasema Mungu wangu hivi nimeenda hivi. Lazima ikuzidi kichwani, unajikuta unapata maradhi mengine. Lakini mwisho wa siku sio kweli. Ni woga uliowekewa kichwani ukaharibu mifumo ya kinga. Maana haiwezekani ukimwi uwe kiini hai kinachoenda kushambulia seli, halafu zile seli zipo zenyewe zimekaa tu. Ukimwi unapoingizwa ndani ya mwili una tabia ya kuharibu asili ya mtu. Tunaposema asili, kitaalamu ndio hiyo wanaita RNA and DNA, ambazo hizo RNA and DNA zinapokuwa zimebadilika, unaweza ukajikuta baadaye kizazi kitakachofuata baada ya kizazi hiki cha ukimwi, watu wakazaa watu wasioeleweka. Yaani kuzaa watu wasioeleweka maana yake ile RNA na DNA zinakuwa zimevurugwa. Unashangaa mtu anazaa kama mtu paka sio paka, mbuzi sio mbuzi, kondoo sio kondoo, ila ni mtu kazaa. Kwa nini? RNA zake na DNA zake zimebadilishwa na zimeharibiwa. Ameingiza species ambazo zinatoka kwa wanyama. Na ndio maana ukimwi wanasema ulitoka kwa viumbe monkey, ambao ni nini? Monkey kwa Kiingereza na tukasema nyani. Kutoka misitu ya Kongo. Lakini sivyo, ni utaratibu wao tu waliamua kuchukua, yani walichukua vinasaba kutoka kwa viumbe fulani fulani wakavipandikiza kwa watu. Kwa hiyo vile vinabadili ile RNA na DNA, ambapo mwisho wa siku si kwamba hayo maradhi hayaponi, ndio yale yale ya utawala. Kwamba aha, sasa swali lako lilikuwa kwamba sasa ni nani anatutawala? Baba, hata Marekani si Umoja wa Mataifa wanafuata maelekezo ya hao viumbe kutoka sayari zingine. Kuanzia sasa tunataka Afrika muende mpeleke chanjo. Tunataka watoto chini ya miaka 5 wao chini yetu. Wanatii, wanawapa fungu. Wanakuja, jamani chanjo ni bure.
Karibuni jamani, chanjo ni bure, unachanja bure mtoto chini ya miaka 5. Sasa asili ya sisi wa Afrika hatuna tabia za kuhoji. Na kwa kuwa hatuna tabia za kuhoji, maana yake inafika hatua sasa ile chanjo mnaenda mnawachoma watoto wenu, hamjui na nini. Wanabadilishiwa ile RNA and DNA. Hawana ukimwi, ila RNA zao na DNA zao zimebadilishwa. Baadaye kama alikuwa ni wa kike, anaanza kupata hisia za mwanamume. Na kumbukeni chanjo zile, mwanamke na mwanaume wakati mwingine hawachomwi chanjo sawa. Wanachomwa tofauti kwa sababu malengo yao ni tofauti pia. Kuna malengo kwa ajili ya wanawake, kuna malengo kwa ajili ya wanaume. Na ndio maana nafika hatua ukienda hospitali sasa hivi, watoto wa kike ni wengi sana kuliko wa kiume. Yaani unakuta kwenye wodi wamezaliwa watoto 8 wa kike, watoto 10 wamezaliwa, unakuta 8 ni wa kike, wawili ndio wa kiume. Lakini hata kumkuza mtoto wa kiume sio swala jepesi. Yaani fuatilieni wazazi waliozaa watoto wa kiume, wengi huwa wanakufa katika umri wa udogo. Kwa nini? Alafu ukifuatilia kwenye maandiko ya baadhi ya vitabu, unakuta kulikuwa na taratibu, baadhi ya jamii fulani ikizaa mtoto wa kiume auliwe. Halafu leo pia hayo unayaona. Halafu ushtuki bado unaenda kule kanisani. Unaenda kufanya ibada. Na wakati walisema kuna taifa ambalo Waibrania ilikuwa alikotokea Musa, akizaa mtoto wa kiume inabidi kuuliwa. Ndio Musa eti wakamweka kwenye kakiseke kalikosokotwa akaelea pale. Lakini sisi tulishawaambia yale sio ukweli, ni visa asili. Mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi, mythology. Lakini ni maandalizi ya mambo ambayo wanataka wayafanye wao. Hata moto watauleta. Unafikiri atakayetuchoma ni shetani au Mungu? Tutachomwa na hao hao wazungu. Wanatuandalia moto tu. Kwani wakitupiga ile bomu la Putin tukaungua, si tunakuwa tumeungua? Si tunakuwa tumeungua. Kwa hiyo katika hizo harakati si Marekani, si Mwingereza, si hizo nchi za magharibi hizo G7 kwamba ndio zinazoweza kujitawala kwa ya kwao. Hapana, hata wao wamepigwa. Utawaliwa, tunatawaliwa kwa sababu walijichanganya wakakiuka mema ya kuishi hali zingine. Kwa wale viumbe ndio wanatuongoza. Ndio maana hata leo unakuta kwamba dhahabu ina gharama, madini yana gharama, lakini hapa nyumbani huoni faida yake. Faida yake nini nje na kuvaa? Hawezi kufundisha. Wakufundisha na wewe ujue, halafu usiruhusu iende kwao. Kwa hiyo wewe watakwambia ni dhambi. Ndio maana mimi hizi pete nikivaa, baadhi ya dini wananiambia ni dhambi, ni anasa, lakini zinauzwa kwa gharama kubwa sana na zinatoka hapa nyumbani kwetu ardhini. Mungu ni mjinga tuwekee kitu ardhini kilicho dhambi? Hawakupi faida, faida ni nyingi. Humu tunaweza kukusanya nguvu na zikatusaidia kwa ya kwetu. Na wengine wanashangaa kwa sababu hawajui maana. Ukiuliza dhahabu naambiwa gramu moja ni dola 150. Gramu naijua? Kilo moja na gramu 1000. Kilo moja ina gramu 1000. Sasa gramu moja ni sawa na dola 150. Je, kwa kilo inakuwa ni shilingi ngapi? Ikiwa gramu moja ni sawa na gramu moja ni sawa na dola 150, 1000 inakuwa ni sawa na shilingi ngapi? Kwa maana yake unachukua kwanza, unachukua hiyo shilingi 150. Chomoa kuna. Au pazime tu hapo. Yeah. Ukishachukua ile 150 unaweka kwenye hela yetu ya nyumbani, inakuwa ni shilingi 2300. 2000 na mia ngapi? Na 300. Halafu unaongeza zile sifuri tatu, inakuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo angalau hako ni kakilo. Na kakiwa pamoja zinaongezeka. Gramu zikishafika robo, maana yake robo, yani robo ambayo iko pamoja, maana yake gramu moja ni dola 250 kwa gramu moja. Dola 250 mpaka dola 400. Sasa piga hesabu, umepata kilo moja. Ni hela nyingi sana ambayo inaweza ikawa hata budget ya nchi kwa mwaka mzima. Lakini hivyo vitu hatuvioni kiwepesi. Kwa nini? Mikataba walioingia ilitengeneza mazingira kwamba vile vitu ni kama mali yao. Na sisi wakatuachisha mema ya kuishi. Tukashindwa kujua ukweli wetu. Tulivyokiuka ukweli wetu, tumebaki tunaishi wanavyotaka. Yaani hatuishi tunavyotaka sasa. Na ndio maana leo watu wakikuta tumeingia kwenye jadi, tunarudi kwenye asili ya wazee wetu. Wanatuonea huruma, wanasema nyinyi ni wapumbavu. Hivyo vilipitwa na wakati. Lakini je, vilipitwa na wakati, nani aliyevipitisha wakati? Ni wale wale waliokiuka mema ya kuishi. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba inafika hatua wanakupangia Tanzania tunaomba tujue mko wangapi. Wala si, sensa sio mamlaka ya Tanzania. Ni kila nchi kwamba baada ya miaka kadhaa Tunatamani tujue watu wako wangapi, wana mtoto wako ameshagundua
Akili
Anaona halijakamilika.
hapa amenifanyia uhuni.
na akili nyingi sana.
Na kuona wala nini?
Yeah, ila alijua huku kuna mawasiliano yako sawa. Yeah. Kwa hiyo ndugu zangu iko hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine watu tunawalaumu wazungu, yani wazungu ni wabaya sana, yani wazungu wametufanyia uhuni. Wala sio wazungu waliotufanyia uhuni, sisi wenyewe ndio tulijichanganya. Kwa sababu wazungu si wametokana na sisi. Yaani kukiuka kwetu mema ya kuishi ndiko wazungu wakapatikana. Na wao wakapewa tenda sasa, kwa sababu wao wana vinasaba vyetu na vinasaba vya kule. Wao ndio wamepewa tenda, lakini wao wanaadhibiwa. Na ndio maana kueleza hata wao wazaliani hivyo. Na pia wao wana elimu kubwa kwamba wao walishaambiwa ukweli. Kwa sababu kumbuka hivi, mara nyingi wanaopotosha ukweli unakuta wanaufahamu. Huwezi kupotosha ukweli usioujua. Wakati nikisoma kitabu fulani ambacho ni cha Freemason, maana wengine ukisema Freemason, kumbe mzee kajiunga. Vitabu huwa vipo, hata yeyote anaruhusiwa kusoma. Nishaambia kuna vitabu mpaka vya shetani, japo hayupo, ila pana vitabu mpaka vya shetani. Hicho wanaita the Codex Gigas, ambao wanasema the Bible of Satan, Biblia ya shetani. Kuna vitabu vya The Lesser Key of Solomon ambavyo nimewahi kuwafundisha humu ndani, vinavyozungumzia kumtoa mtoto, angalia wasichana, vinavyofundisha kumtoa mtoto wa kwanza kafara ili ufanikiwe. Nishawahi kuvitaja. Vile vitabu vipo na viko mitandaoni, yeyote anaweza kasoma. Wakati nasoma kitabu cha Freemason kinachotambulika kama New World Order, nilipata kuona jinsi ambavyo walikuwa wakizungumzia juu ya habari ya kuhamisha watu. Unajua watu wengi wanaogopa kufa kwa sababu hawajui baada ya kufa wanafanya nini au wanaenda wapi. Ila Freemason kile kitabu kimeelezea kwamba katika kuishi kwetu ndani ya mwili tutaenda kuishi tena katika mfumo wa roho, ambayo hiyo ndio asili ilivyo. Unajua Biblia kuna mengine walificha, yani maandiko ya kidini, kuna mengine walificha kwa sababu walijua watu wakijua kama yalivyo hawatatawalika. Na Freemason wanakuwa wakati mwingine ni wawazi na ni wakweli, japo taratibu zao ni mbaya, lakini yaliyo machache katika elimu zao, maana si wanapeana wao kwa wao. Ila sasa kwa kuwa wametupa mitandaoni na sisi tunaokota. Kuna mengine waliyafundisha ilivyo kwamba wanataka mpaka ifikapo mwaka 2050 watu wengi wao wameshawahamisha wasiwe katika ulimwengu wa mwili, wawe katika ulimwengu wa roho. Ila ni hapa mnaosubiri kwenda mbinguni, poleni. Wakishawahamisha watu wakawa wengi, maana mkishaishi katika roho, ninyi sio bajeti yetu ya serikali. Yale ya rohoni mtajihudumia wenyewe kutokana na taratibu na agizi ya Mungu. Ila wale waliobaki katika mwili watakuwa ni wachache. Na ndiyo maana sensa inapokuja inauliza mko wangapi? Nashukuru Tanzania walisema uongo, wala hatuko milioni 60. Walisema 60 na ngapi? 61. Hatuko milioni 61. Ni zaidi, tupo zaidi ya milioni 90 wa Tanzania. Tuko zaidi ya milioni 90. Vile vishikwambi viandike watu wote vilikuwa vingapi? Tuko zaidi ya milioni 90, na nashukuru kwa sababu walisema uongo. Kwa sababu iko hivi. Serikali za kimataifa zina manage population yetu. Kwa nini wana manage? Wameshatupita. Kama wamefika milioni 90 na mkataba wetu ndani ya mwaka 2023 tunataka watakaoingia ndani ya ardhi ya Tanzania tunataka waingie 2023 watu milioni 30 tu. Kwa hiyo sasa wamefika milioni 90. Tunatakiwa tuwaue. Na tukishawaua tuwa control katika kuzaana kwao. Ndicho wanachokifanya, wanaleta dawa za uzazi wa mpango. Mnapungukiwa kuzaliwa. Wanakuletea na corona. Ukimwi si wameona watu washaona ni hauna shida. Wanakuletea na corona au ugonjwa wowote tu wa mlipuko kama wanavyofanya Uganda, Ebola si haiishi na nini, ila baadaye inapotea kabisa. Baadaye unashangaa imerudi tena. Baadaye tena inapotea kabisa. Kutiana hofu tu ili wapate ya kwao. Kwa hiyo unakuta kwamba akishaleta yale magonjwa sasa watu wanaanza kufa, wanakufa, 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 wanajifanya tumeleta na msaada. Nitakuja Jumamosi ijayo kama Mungu atatupa uwiano wa kuweza kuifikia, basi tutafundishana juu ya habari ya mifumo ya jinsi ya kujiongoza. Lakini tu si pekee mifumo ya jinsi ya kujiongoza, tutafundishana ni nini maana ya msaada. Yanapoona mzungu analeta msaada, ina maana kubwa sana. Usije ukashangaa wanajadi nikawaambia msipokee misaada ya kizungu. Uzuri wa jadi inashauri.
Ikishashauri, akili yako timamu ndio itachagua ufanyeje. Tumeeleweka? Jadi inakushauri kwa kukuonesha mwongozo. Ndio maana mimi mtu akiniuliza nikisha kuja kwenye jadi naruhusiwa kurudi kwenye dini yangu, mimi jibu ninalo hapa, wale ambao hawajakanyaga hapa nawaambia hivi, wewe njoo usikie. Ukiona unaweza kaendelea na dini yako, haina shida. Haina shida. Kwa sababu kama una akili timamu huwezi kuelewa jadi ukarudi kwenye dini. Labda wewe ulikuwa unahudhuria tu ila haujifunzi. Ila kama una akili timamu na unafuatilia mifumo ya kidunia, mifumo ya kiserikali, dini ilivyoingia, walioanzisha dini walikuwa na malengo gani, ukaisikiliza jadi na wazee walivyoumbwa, na hafu ukawa bado unatamani kwenda kanisani, unakuwa na matatizo ya laana isiyo ya nje hii. Yaani ndio ile laana sasa, kwamba umelaanika, yaani umelaaniwa kiasi ya kwamba dini haiwezi kutoka ndani ya DNA yako. Ni laana kubwa sana. Lakini muelewa, kishasikia tu mpaka anajuta alipoteza muda. Maana mwingine ukimwambia ukija huku kanisani hamna kwenda tena, hata kanyaga hapo. Kwa hiyo hataelewa. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, kwa nini nasema inaweza kafika hatua nikawashauri msipokee misaada ya kizungu? Tofautisheni msaada na biashara. Wazungu wanapoleta misaada tumegundua siri yao. Si kama nasikika? Mzungu anapokupatia msaada anachukua ridhaa zako wewe, anapeleka. Ndio maana wanaweza wakachukua chetu sisi wakaondoka nacho, kwa sababu si wameshatudanganya. Pokea haka, naomba nibariki. Ubarikiwe sana jamani. Jamani, yani ubarikiwe. Kumbe unambariki yani unambariki mwizi. Kishambariki mgodi unatema, anachukua na sepa. Wanachotupatia na wanachochukua, kikubwa ni wanachochukua. Kwa hiyo ni kama, yani bora ingekuwa kwamba wanatupatia ili kutupumbaza, ili wachukue waondoke. Lakini kwenye masuala ya kiroho inamata. Wanapotupatia tukaridhika, wakachukua, manake hawana kosa. Na ndio maana wanaendelea kubarikiwa, kwa sababu wamekufurahisha, wamekupatia ili wachukue baraka zako, na wamezichukua, wameondoka. Kwa ni vitu vya kutafakari sana. Oh, kuna shule ya wazungu imekuja wanasomesha watoto bure. Kumbe ukienda ukifuatilia vyakula wanavyopewa, wanapewa vyakula wanawake wanapata hisia za kiume na wanaume wanapata hisia za kike. Kwenye machanjo hivyo hivyo, ambapo plani zao mwaka 2050 utakuta kuoa mwanamke kwa mwanamke ni kitu cha kawaida. Ulaya, Marekani wameshafikia hiyo hatua. Na mimi nimewashuhudia lesbian, nimewashuhudia gays ambao ni mashoga. Nimeshuhudia zikifungwa ndoa makanisani za mashoga. Nimeshuhudia zikifungwa ndoa za malesbian. Mmeshuhudia kauli za kiongozi wa kanisa Katoliki duniani akielezea juu ya habari ya ushoga kwamba ni watu wa Mungu waendelee tu. Sasa maana yake ni nini? Wale wameshaharibikiwa na sisi ndio maana wanatuletea hivyo vinasaba. Ndio maana ukiweza kutumia dawa ya asili itumie, ina faida. Dawa ya hospitali pamoja unaitumia haishii kwenye kukutibu tu, inakuingizia baadhi ya vitu vingine ambavyo inaweza siwe rahisi wewe kujinasua katika hili. Katika hayo machache, naomba kama kuna mahali sijapagusa ukumbushie, kama hakuna tupokee swali moja tufunge. Maana najua muda umesha kutupa mkono. Muda wetu ukoje?
Dakika 9.
Yes, tumeshavuka muda. Unamuuliza kwanza yule, umelizia au kuna mahali bado hujapaelewa vizuri? Kwenye utawala na nini na nini, misingi ya kitawala, kwa nini tunatawalika ovyo ovyo? Yani kila kitu wanaamua wengine, wanaamua wengine kwa sababu
Ni moja ongeza moja ni nani?
yeah. Ndio. Kwa hiyo si wanaotutawala, si wale wale wenyewe, wote wanapokea taarifa kutoka kwingine kabisa. Na ndio maana hawana huruma. Wakiambiwa pelekeni chanjo, walishakula vya kwao, wanaleta. Waambieni kule tunafundisha vijana wote miaka 18 lazima ushike silaha kwanza. Kwa sababu malengo yao wanataka watumalize kwa silaha walizotengeneza wenyewe.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.